Ndo Yanga. Hii ndo Yanga.
Mambo vipi?
Fresh inakuwaje Mula?
Kama kawa harakati.
Kama kawaida. Fresh kabisa.
Wewe ni mwanachama wa Wakali wa Mzinga hapa Kongowe.
Ndio.
Tangia umejiunga na Wakali wa Mzinga, kitu gani ambacho kinakupa manufaa na kimekupa furaha zaidi ukiwa na Wakali wa Mzinga?
Jambo la kwanza mimi kilichonisababisha nije Wakali wa Mzinga, kwanza kabisa ni tawi ambalo lina ushikamano, lina umoja, lina upendo. Achana na Yanga tu, bali ni tawi ambalo ukiwa nalo karibu kuna vitu vingi ambavyo utavikuta katika tawi la Wakali wa Mzinga. Wakali wa Mzinga ni tawi ambalo lina support timu, tawi ambalo linajitoa katika timu, tawi ambalo ukiwa na shida, ukiwa na jambo lolote ambalo linakusibu wewe, ni tawi ambalo linajitoa kwa 100%. Sikufanya makosa kujiunga katika tawi la Wakali wa Mzinga kwa sababu matawi yako mengi, lakini niliona kabisa niliposhawishiwa, nilipoangalia nikaona tawi la Wakali wa Mzinga linanifaa kabisa kuwa miongoni katika Wakali wa Mzinga, na leo najivunia kuwa Wakali wa Mzinga, tawi ambalo kwanza kabisa mimi nasema nilichelewa sana kujiunga na Wakali wa Mzinga kwa sababu ukitaka kusafiri ukija Wakali wa Mzinga unasafiri tena, unasafiri kitawi, sawa, au safiri kama nyumbu, kwamba unasafiri na tawi ambalo wote mpo fulu, wote mpo tayari kwa ajili ya timu. Yaani unaenjoy ukisafiri na Wakali wa Mzinga. Ukijiunga na Wakali wa Mzinga kuna faida nyingi ambazo unazipata ukiwa na Wakali wa Mzinga.
Katika safari yako yoyote miongoni mwa kusafiri na tawi la Wakali wa Mzinga, safari gani ambayo ilikufanya wewe ukaenjoy zaidi ukiwa na Wakali wa Mzinga?
Mimi naamini safari zote nimeenjoy kwa sababu hamna safari ambayo nimesafiri nikapata majonzi. Sawa, kwa sababu nikisafiri mimi sijawahi kusafiri nikapata majonzi. Safari zote nisafiri, nimeenda salama, nimerudi salama, nimesupport timu, umeona bwana. Lakini nikisema kwamba kuna safari moja ambayo nimeenjoy zaidi, hamna. Mimi safari zote nimeenjoy tu kwa sababu ninachoenda ukiangalia ni kile ambacho nakipenda kwanza. Kwa hiyo chochote kinachotokea mimi nipo pamoja nacho.
Kuanzia sasa hivi, kuanzia msimu ulioisha, msimu huu tunazungumzia tayari sasa hivi nimesalia ni mwezi mmoja tu, ama tunaweza tukasema siku kadhaa tu. Mpaka sasa hivi umejipanga vipi kuelekea msimu mpya wa Dar es Salaam Young Africans wa kadi za wanachama?
Mimi naamini katika tawi ambalo linafanya vizuri katika wilaya ya Temeke ni Wakali wa Mzinga. Katika miongoni mwa matawi matatu mimi nadhani nikaa nafasi ya pili. Kwa hiyo katika swala la wanachama mimi naamini pamoja na viongozi wangu tawi letu sisi halitotuangusha. Umeona, ikiwepo mimi mwenyewe mwanachama na wanachama wenzangu, umeona, ni tawi ambalo tunajua malengo yetu nini na klabu inahitaji nini. Kwa hiyo tupo tayari kuipambania nembo ya Yanga, tupo tayari kujitoa kwa ajili ya Yanga. Shilingi 24,000 kwetu sisi sio kitu, kwa sababu tumeipenda wenyewe. Umeona bwana. Kwa hiyo shilingi 24,000 mimi naona kwangu mimi na kwa wanachama wenzangu sio kitu, tunatoa na tunatimiza malengo kabla ya muda huo ambao unaosema.
Unaitwa Star Boy.
Sahihi kabisa katika tawi hili, na wengi wananifahamu kwa jina la Starboy, na hili jina lijaja tu, limekuja kwa maana kabisa. Mimi naipenda Yanga kweli kweli, kwa hiyo watu wakanichagulia jina. Unajua jina la Starboy limekuja kabla ya Allan Okello, ujue. Sababu usome nimejiita Starboy baada ya Allan Okello, hapana. Hili jina limekuja kabla ya. Kwa hiyo mdogo wangu kaja na yeye amelikuta hili jina, mimi ninalo, mimi ni kweli Starboy. Wa tawi la Wakali ya Mzinga.
Star Boy.
Starboy hapo.
Wa tawi la Wakali wa Mzinga.
Sahihi kabisa.
Lakini unamkubali pia Star Boy mwenyewe.
Starboy mimi namkubali kabla ya kucheza. Yaani namkubali kabla ya kucheza. Ila vitu anavyovionyesha sasa hivi anazidi kunikosha.
Lamine Yamal mtupu.
Yule mtoto anajua mpira. Tusifanye masiara. Yule ni Lamine Yamal. Eti wanakuja watu wanakuja kumfananisha, yaani wanamtolea mfano Allan Okello na Chama. Ni vitu ambavyo havieleweki kabisa. Allan Okello anabaki kwa Allan Okello, Chama anabaki kwa Chama. Allan Okello ni Lamine Yamal wa Afrika. Ile ni hatari. Tusifanye masiara. Anapiga goli mbili mbili mechi tano. Ana assist, anafunga, bwana, tufanye masiara na yule mtoto. Tena tusimchukulie kawaida. Mimi naomba tu viongozi wamwangalie yule mtoto asije akaondoka. Yule mtoto muangalie viongozi wangu asije akaondoka. Anajua mpira yule mtoto. Wafanye kila anavyowezekana yule mtoto abaki. Yaani asiondoke, wasifikirie kumuuza, wasifikirie nini. Anajua yule mtoto atatufikisha mbali sisi.
Ni wazi kuna urejeo wa Aziz Ki sasa. Ni challenge kubwa sana kwa Lamine Yamal wako Star Boy.
Aziz Ki ni mchezaji ambaye tayari alishajitengenezea jina lake, alishafanya kila kitu Yanga. Allan Okello yeye ana mwendelezo. Yaani ukizungumzia Aziz Ki atakuja pale yeye kama amekuwa kila kitu ashakifanya. Sawa. Huyo Allan Okello kuna vitu anataka avifanye zaidi. Kwa hiyo akija yeye atasoma kupitia Aziz Ki kwa alivyovifanya. Lakini yeye kuna vitu ataviongeza.
Kwa sababu si chakula cha Aziz Ki tushakula, tunakijua. Allan Okello bado anataka kutulisha sisi. Kwa hiyo ni vizuri akija atasoma kwa kaka yake, lakini yule kuna vitu, unajua mtoto wale amezaliwa na talent, sawa, ile ni hatari brother.
Yeah.
Allan Okello ni balaa, usifanye masiara. Yaani sisi ile ni nembo ya taifa, ni nembo ya ligi ya Tanzania, Allan Okello.
Amepewa tuzo yake kule, amepewa tuzo, amepewa pamoja na medali yake kule Vipers akiwa na kwenye timu ya taifa ya Uganda baada ya ligi kuisha na timu kushika nafasi ya timu yake kushika nafasi kuchukua ubingwa, hatimaye tuzo yake wakamwekea na vile vile medali yake wakamwekea wakampatia rasmi ni Star Boy, na huku amekuja kwenye ligi ya Tanzania na kiwasha.
Ile ni heshima aliyompatia kwa sababu ameangalia ni kitu gani amekifanya katika klabu ile, na huku vile vile hivyo alivyovipata Uganda, huku atavipata tena. Akikaa misimu mitatu mbele atachukua medali tatu za ligi, nazungumzia, achana za FA, kwa sababu medali kwa Yanga, medali sio kitu cha kushangaa, ni watu wameumbwa kuvaa medali tu. Sawa, tukikuachia kombe la kuweka mfukoni, tumekuachia, halina maana hiyo. Sisi tunataka FA, sawa, tunataka ligi. Kama unaweza kubatwa na Yanga, bato katika vipengele hivi, sio lile kombe ambalo halina hata kanuni. Yaani unaamua tu leo mimi naenda chumbani kubadilisha nguo, unakuja uwanjani, makocha anatoka huku marefa, yaani sio ligi. Lakini nataka watuoneshe wapinzani wetu, kuna wasema wapinzani, kwa sababu si hawa jamaa sio wapinzani wetu sasa hizi, sio wapinzani wetu. At least utuambie nani hawa, hata Azamu hayupo, hadi sijui ligi nani ambayo sasa si mpinzani wetu.
Singida au Dodoma Jiji.
hata Dodoma Jiji, at least Dodoma Jiji nasema mpinzani kwa sababu amechukua pointi 3 kwetu, lakini wengine wasi wote tunapiga tunageuza, tunapiga tunageuza. Kwa hiyo kama kweli kuna timu ambayo inaweza kuichallenge Yanga katika ligi ya Tanzania, sawa, watuonyeshe katika FA, watuonyeshe katika ligi kuu. Mimi ndo naamini kabisa kwamba itakuwa na timu ambayo inaichallenge Yanga. Ni kwa saizi sisi tunajishindanisha wenyewe kwa wenyewe tu, kwa sababu leo tumechukua, kesho tunachukua, kesho kutwa tunachukua. Kwa hiyo ni nani mpinzani? Mimi nasema narudi kwa Allan Okello. Allan Okello ni nembo ya ligi ya Tanzania kwa saizi, tusimshindanishe na mchezaji yoyote yule.